Manake hata sadaka yako unaitoa madhabahuni hapa, nilikwambia kwamba sadaka yako haina thamani. Msamaha wako kwa mtu una thamani kuliko sadaka ulionayo. Biblia inasema kwamba ukichukua sadaka yako ukaiweka madhabahuni hapa, huku kuna mtu umemkosea, Biblia inasema kwamba iache madhabahuni, nenda kwa huyo mtu ukapatane naye kwanza. Ukishapatana naye kwanza, ndio uje uchukue sadaka yako uitoe madhabahuni hapo. Ina maana kwamba sadaka haina thamani kama kuna mtu umeshindwa kumsamehe. Kwa hiyo msamaha una thamani kubwa kuliko sadaka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikazungumza juu ya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nilisema lazima tuheshimu kazi zinazofanywa na watumishi wa Mungu. Si kila mtumishi wa Mungu unayemwona wewe au fulani alikwambia basi ni mchawi, basi ni Freemason. Nilikwambia kwamba ukitaka ugundue huyu mtumishi ni sahihi au sio sahihi, ingia magotini mwa Bwana, piga magoti, muombe Mungu, muombe Roho Mtakatifu akujulishe huyu mtumishi ni wa aina gani. Roho Mtakatifu atakujulisha. Nilisema ukiona mtumishi anamwombea mtu anapona, ukiona mapepo yanatoka, mapepo yanapiga kelele, shetani kabanwa, si kwamba huyo mtumishi anatumia uchawi. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio zinatenda haya, na kama ni nguvu za Roho Mtakatifu, kama tulivyoona Yesu alipotoa yule pepo huku, alipomfanya yule kipofu akaona, tunaona kwamba Mafarisayo walisema kwamba huyu atoe pepo ila kwa Beelzebuli. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Yesu alikuwa anatoa mapepo kwa kutumia nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama Yesu alikuwa anatoa pepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu na Mafarisayo walisema kwamba huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli, maana yake kama moja kwa moja wale waliokufuru Roho Mtakatifu, hiyo dhambi itaandikwa kwa mkono wa chuma, haitasamehewa hata ufanyaje. Epuka hivyo vitu.